Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari inayohusu mabondia Hassan Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku. Sasa muda mfupi baada ya Twaha Kiduku kuonyesha nia ya kuwa yuko tayari kupigana na Mwakinyo muda wote, baadaye Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe ufuatao, na nukuu: unapomtaja Champions unataja sura ya ngumi ya taifa kwa professional levels, pia unataja bingwa wa WBO Africa. Sasa huwezi ita mtu mwenye heshima zote hizo asaini mkataba kama unahitajiwa waje kula mtama au kama unatoka usingizini hivi. Vitu hivi vina protocol. Binafsi sijawahi kusaini mkataba kwa kuitwa kama njiwa. Ongea vizuri na matajiri zako, lakini la kuwa pia likitiki hilo ndio pambano lako la mwisho kwenye ngumi. Kimsingi kwangu hakuna umuhimu wa hili pambano, nafanya kwa mashabiki tu na napaswa kutetea ubingwa wangu wa WBO kwa mara nyingine. Hivyo kama ni maongezi, hakikisha na timu yako yanafanyika hizi wiki 2. Nikisha saini mkataba wa kutetea mkanda wangu, ndoto zako zitakuwa zimeishia hapo, na nikikusikia unataja tena jina langu na kufunga. La mwisho, usiongopee watu, hujawahi kuwa mshikaji wangu. Nilikupa nafasi kwenye pambano langu la kwanza uwanja wa Taifa, Watanzania wakakujua hapo, na hiyo nilikupa ni sababu najua kuwa na wewe ni kijana mwenzangu, unatafuta riziki, lakini hatukuwa washikaji. Put that on the table, let's go. Mwisho wa kunukuu. Wewe kama mpenzi wa ngumi Tanzania, unaonaje maneno haya ambayo yanaendelea kurushwa kati ya Hassan Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku? Je, nani anaonesha kutokuwa na nia ya kupigana pambano hili? Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, naomba usisahau kusubscribe, like, weka alama ya kengele kwa taarifa zetu mbalimbali. Asante sana.